Getrude Pangalile Rwakatare alizaliwa siku ya tarehe 31 Disemba ilikuwa mwaka 1950, lakini vivyo hivyo Getrude Rwakatare alisoma katika shule ya msingi Ifakara kuanzia mwaka 1962 mpaka mwaka 1965. Vile vile alijiunga na Korogwe Girls kuanzia mwaka 1966 mpaka mwaka 1969. Akaenda Korogwe Girls High School kusoma A level kuanzia mwaka 1970 mpaka mwaka 1971. Alivyofika mwaka 1982 alijiunga na chuo ambacho kinafahamika kama Eastern and Southern African Management Institute kuweza kusoma BA ambapo alisoma katika Mass Communication. Lakini vivyo hivyo mwaka 1984 mpaka mwaka 1988 alisoma Masters, ambapo alisoma Masters hiyo katika chuo ambacho kinafahamika kama Moody Bible Institute, ambapo alisoma Masters ya Christian Education, elimu ya dini ya Kikristo. Lakini vivyo hivyo mwaka 2009 aliweza kutunukiwa PhD, na PhD hiyo ilikuwa katika Community Development. Lakini inakumbukwa Getrude Rwakatare mwaka 2007 aliweza kuteuliwa na Jakaya Mrisho Kikwete, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya 4, kuwa mbunge wa viti maalum kwa kupitia katika tiketi ya CCM. Alikuwa askofu wa kanisa la Assemblies of God ambalo lipo Mikocheni B na sasa hivi linafahamika kama Mlima wa Moto. Mwaka 1987 Bi Getrude Rwakatare kipindi cha ujamaa anakumbukwa pale ambapo aliweza kuanzisha St Mary's School Group, ambapo iliweza kuanzisha shule tofauti tofauti za nursery, shule za msingi, sekondari pamoja na vyuo vya ualimu ambavyo vinaendelea kufanya kazi mpaka leo. Mwaka 1995 Bi Getrude Rwakatare akiwa Mikocheni, ndio mwaka ambao aliweza kuanzisha Mikocheni B Assemblies of God na sasa hivi inafahamika kama kanisa la Mlima wa Moto, na kipindi hicho alikuwa akifanya kazi katika bandari ya Dar es Salaam. Baada ya hapo akiwa na elimu ya PhD katika Community Development and Christian Education kutoka katika hicho chuo ambacho nilikujulisha mapema kinafahamika kama Moody Bible Institute ambacho kinapatikana kule Chicago, USA. Vivyo hivyo Tanzania itamkumbuka Bi Getrude Rwakatare mwaka 2006 pale ambapo alianzisha kituo cha watoto yatima ambacho kiliweza kupatiwa jina ambalo linafahamika kama Bright Future Orphanage Center, ambacho kilikuwa kikihudumia watoto ambao wanaishi katika mazingira magumu na watoto yatima. Kuanzia mwaka 2006 kilihudumia watoto wapatao 700 huku kikiwa kinapata misaada tofauti tofauti kutoka katika mashirika ya nje chini ya Dr. Getrude Pangalile Rwakatare pamoja na waumini walikuwa wakichangia kituo hicho ambacho kimeanzishwa mwaka 2006. Lakini nakumbukwa kabisa kwamba mwaka 2015 ndio mwaka ambao aliamua kuachia kiti cha ubunge baada ya kuwa ametumikia kiti hicho kuanzia mwaka 2007 mpaka mapema mwaka 2015. Dr. Getrude Rwakatare anakumbukwa kwa mambo yake mazuri, kwa nasaha zake nzuri, kwa sala zake katika mahubiri yake. Anakumbukwa kwa msemo wake ambao unafahamika kama upepo wa kisulisuli. Watanzania wote wanalia mapema hii leo kuweza kumlilia Bi Getrude Rwakatare. Kwa niaba ya Elly Media na wafanyakazi wote wa Elly Media, Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe. RIP Dr. Getrude Pangalile Rwakatare.